Poa sana, shukuru.
Unajisikiaje kwanza baada ya kusaini katika klabu ya soka ya Simba nchini Tanzania na umeanza mazoezi?
Mi nasikia raha sana sababu nimekuja nimesaini huku na klabu kubwa sana Tanzania. Pia nimefurahi sana kuja kukutana na player wenzangu nilikuwa nao Gor Mahia, na furaha sana.
Ulikuwa unaifuatilia Simba ukiwa Gor Mahia, unaiona Simba ni timu ya aina gani?
Ya, nikiwa Gor Mahia nilikuwa pia naipenda Simba, pia nilikuwa naona ni timu kubwa. Pia wakati mkataba wangu iliisha na Gor Mahia ambapo ilikuwa inafaa ishe hii mwezi wa 12. Pia nilikuwa nasema naweza taka changamoto nyingine. Pia nikiweza pata mkataba na klabu ya Simba ninashukuru sana. Ambapo imetokea sasa niko nao, nimejiunga nao na nashukuru sana.
Sasa umekuja Tanzania na umekuja sasa kuchezea timu ya Simba, na kule Kenya ulikuwa katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Kenya na pia kikosi cha kwanza cha timu ya Gor Mahia.
Si je peux te prévenir, c'est le plus pire.
Unakuja sasa Simba, unadhani unaweza ushindani wa namba na kuwa katika kikosi cha kwanza?
Ya, kwa kila player huo ukikuja mahali pia ni timu kubwa hii Simba. Pia kuna wachezaji wazuri wako hapa. Pia mi vile nimejiunga nao lazima nitaonyesha umahiri wangu pia ile kung'ang'ania ile nafasi ya kwanza. Lazima ning'ang'ane na wale player pia wenye wako hapa hivi.
Vipi sasa, kuna wale watu ambao wanakejeli kwamba Simba wameleta wazee. Sasa labda wewe sasa hili neno la kuitwa mzee unalipokeaje kama mchezaji?
Mi sina neno na hiyo, lakini kila mwananchi huwa kuna maoni yake, unaweza sema chochote unachofikiria. Lakini mi kimimi, mi najua bado mi naweza. Hiyo swala ya uzee mi sijui huwa inatokea wapi. Maybe ni vile venye niliweka zile rangi kwenye ndevu pia. Maybe ilichangia sana pakubwa watu kusema hivyo.
Watu walikuwa na doubt sana umri wako, unaweza ukawaambia watu ambao walikuwa na doubt umri wako, una umri gani?
Hiyo yenye wanajua tu ndo mi, hiyo ndo umri wangu.
Labda ONYANGO, utuambie umefanya kazi kubwa sana ukiwa timu ya taifa ya Kenya na Gor Mahia, umekuja kwenye timu ya Simba ambayo kuna watu ambao walikuwa ni mapatna kwenye center back.
Yeah.
Kwa namna siku chache mlizofanya mazoezi, kuna mtu ambaye mnaweza kupati naye mkacheza partnership kati, kuna Meali, kuna Ami Ibrahim, kuna Pascal ambaye hajaja, lakini bado kuna mwingine ERASTO NYONI. Kuna mtu ambaye unaona kwa haraka haraka mnaweza mkatoka.
Kwa vile tumeanza mazoezi Jumatatu, bado mkufunzi bado hajatuelekeza vile inafaa tusimame, lakini tuko kwa hiyo process ya kwenda kushughulikia hiyo wakati. Kwa saizi bado siwezi sema.
Kiu kubwa ya Simba ni CAF Champions League, na ukiangalia msimu uliopita walitoka hatua za awali. Wewe umekuja na kutegemea kwa kiasi kikubwa. Namna gani ulivyojiandaa, mindset yako ikoje sasa kuwafanya wavuke hatua, kwa sababu shabaha kubwa ni kwenda kwenye nusu finali?
Nilivyosema hapo awali, Simba ni timu kubwa, nami pia nashukuru wameweza kunisign. Pia mi nitaweza kujikaza, nami pia nisiwaangushe. Nitajaribu jinsi ninavyoweza kufanya kila kitu yenye naweza ili tusonge mbele.
Shukrani.
Sawa, shukrani sana.
Soka linabeba vitu vingi sana.
Vitu vingi sana.
Utani,
Lakini nisimwache bwana ndugu yangu hapa. Huyu bwana mimi nampa zawadi ya 40,000 kila goli moja 10,000.
kilio,
Ni hujuma, ni hujuma, ni hujuma. Staki, staki.
furaha, tambo za wasemaji.
Hii goli la Fraga, hii goli la Chama, hii goli la Miquissone, hii goli la Muzambi. Na hii bwana, hii goli la Feitoto bwana. Angesema I love you Simba angechukua 50 nyingine.
Lakini kubwa kuliko yote ni matokeo ya kushangaza, na hiyo ndiyo maana halisi ya soka.
Soka.
Na kifurushi hicho cha nguvu unakipata hapa hapa Sports Zone ya Plus 255 Global Radio.